254.
Kenya. It's about to get KISS. Mwah. Kuna ule usemi unaosema ya kuwa alinacho taongezewa na asiyekuwa nacho basi hata kile kidogo alicho nacho tanyang'anywa. Mchekeshaji kutokea nchini Kenya Eric Omondi huenda ukawa ni mwaka ambao kwake umekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia jina lake. Ukiachana na talanta yake ya uchekeshaji, lakini kwenye suala zima la endorsement, huyu jamaa kwa mwaka huu hapa Afrika Mashariki anakimbiza mbaya mbovu. Alianza na kampuni inayotoa huduma za usafiri, akaja na kampuni ya chai, akaja na kampuni ya mabati, kisha mabasi ya usafiri huko Kenya, lakini kwa sasa hajaishia hapo. Mchekeshaji huyu ameweza kutangaza kuwa ameweza kusign deal la ubalozi wa kampuni inayojihusisha na michezo ya kubahatisha and betting huko nchini Kenya. Aliweka video hii kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: "Another one, mchezaji wa kulipwa, the most valuable player just signed the most valuable contract to join 22 Bet", kisha kaitagi kampuni hiyo na kumalizia na neno kaende kaende. Mashabiki hapo wameweza kumpongeza sana kwa hatua hii kubwa, dili kubwa kama hili katika kipindi kifupi tu, na kama nilivyosema hapo mwanzo kuwa mwenye nacho ongezewa, basi huenda ukawa ni mwanzo tu na kuna mengi yanakuja kwa mchekeshaji huyu.
254.
Kenya, it's about to get KISS. Mwah. Huenda kutokuona ukaribu wa masocial star kutokea nchini Kenya, Huddah TheBossChick na Vera Sidika limeweza kuwatia mashaka wengi ya kuwa labda wawili hawa wana beef. Hii limeweza kujibiwa na Vera Sidika mwenyewe ambaye kupitia Insta story aliulizwa na mmoja shabiki yake ya kuwa anamchukia Huddah. Vera akajibu ya kuwa hajawahi kutokea hata mara moja, ila waliwahi kuwa na urafiki miaka ya nyuma, kipindi ambacho yeye alikuwa ni mgeni huko Nairobi miaka 2009 hadi mwaka 2010. Kwa sasa ukitizama kwenye ukurasa wa Instagram wa Vera Sidika utaona ambavyo amekuwa mtu wa furaha sana baada ya kutangaza kuwa ni mjamzito, na kuna videos ambazo amekuwa akiziachia akionyesha tumbo lake mara kwa mara.
254.
Kenya, it's about to get KISS. Mwah. Ni track namba 2 to KISS kati ya nyimbo 10 ambazo zinapatikana kwenye album yake ito Love Like This album ya msanii Bahati, ambayo imeweza kumfanya ngoma hiyo kutoa hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya video. KISS ni wimbo ambao Bahati ameweza kumshirikisha msanii kutokea hapa Tanzania Rayvanny, na ndiye msanii ambaye ni mwenyeji wake. Alimpokea tangu atue Dar na alimkaribisha na kumuonesha studio za lebo yake za Next Level Music, na Bahati mwenyewe kwenye kurasa yake wa Instagram amekuwa akiweka picha mbalimbali akiwa na Rayvanny na kusema ya kuwa wanashoot video ya ngoma yao. Kumbuka hii si mara ya kwanza kwa wawili hawa kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kwani way back Bahati alimshirikisha Rayvanny kwenye single Tony Kumbushe, and now Love Like This album kwa sasa na wasikilizaji milioni 1 kupitia Boomplay just a week tangu kutoka kwake.